Thank you. Thank you, DJ. Oh my goodness. We. Wow. We umetokelezea kutokelezea. Ni ayeni. Ni ayeni akisema unisalimike tu. Mko fiti? Hata mimi niko fiti, na kwa wale wanijui, I am the only surviving slay queen from Ukambani. Huh? Alafu something yenye watu wengi wanga wanjui, maembe ikiiva inakuanga ya yellow, mandizi pia ikiiva inakuanga ya yellow. Nisipovaa yellow watajua nje nimeiva. Yeah? Aki siamini ati niko katikati ya Kenya. Mnajuanga Nanyuki ni katikati ya Kenya. But you guys are very lucky. Juu unajua latitude imepitia hapa hapa tu. 0 degrees Celsius. That's why hata hamuna attitude. Na hamulingi, imagine. Lakini I hope hamuna zero chills, si ndio? Mtacheka njoski zangu. Yeah, so today in Nanyuki today it is Cowboys edition. Sijui mbona walitumbangua, hawakuandika cowgirls. Mimi na yeye ni nani? Na kwanga nimechanuka ile njaiona nilinjiami na kangondi papa. Eh? Si ndio? But who is a cowboy? Who is a cowboy? Mimi cowboy yenye najua ni category tatu. Category ya kwanza ni wenye wanavalianga hizi kofia, hizi hat, boots, belt, alafu wanachunganga nini? Ng'ombe huko hivyo kwa lunch, alafu wanaendesha farasi. Hao wanakuanga kwa TV. Hmm? Huku kwetu hatuna cowboy, ni vijana wa kukamua. Eh? Si ndio? Tusindanganyane. Tusindanganyane, si ni ukweli? Alafu uzuri wa kizungu, mimi kitu napendea kizungu kabla tuende kwa the next, inafanyanga mambo ikue tamu. Inafanyanga mambo ikue tamu. Yani hata ukinini, yani inafanyanga tu mambo, yani mambo isikwaze mtu, inakaa tu smart. Like tuseme for example, wanaume ni macowboys na wanawake ni cowgirls. Nikiwajumuisha pamoja, sinaweza nikasema we are a group of cows. Hmm? Si unaona inakaa tu smart. We are a group of cows, inakaa smart. Lakini ukiweka kwa Kiswahili inakaa pimbaya. Hata hili nisitanje, but tukichukua example kama ya a cowgirl, uiweke kwa Kiswahili cowgirl. Cowgirl, ng'ombe msichana. Si ndio? Lakini ukiweka the other round useme msichana ng'ombe, ni kumaanisha huyu msichana ni ng'ombe tu ya kawaida, si ndio? Yaani huyu msichana ni ng'ombe mtu. Eh? Alafu unajua kuna category nyingi za nini za ng'ombe. Kuna category nyingi za ng'ombe, kuna Friesian, kuna sijui ingine ni tango ngasni, zinatoanga maziwa nyingi, zinatoa nyama, ya? Lakini kuna ingine tulikuja nayo hapa. Kuna ingine tulikuja nayo hapa hivi, inakuanga tu na tumbo kubwa na nyama nyingi na inanga maziwa, inaitwa Njesi. The other cowboy ya tatu ni kaninio, kale ka cowboy, kale ka ndani. Si mnakajua? Kwanza kitambo tulikuwa tunatoka 350. In fact ni kama tulikuwa tu unisex because I had some. I had some. Oh my goodness, I can't forget the experience. It was awesome. Let me tell you, unajua tu vitu nilikuwa natupenda sana. Njoo utu vitu tulikuwa comfortable first of all. Alafu hata ulikuwa unatuvaa miaka nenda miaka nenda, miaka nenda hatualimbiki. Na hata tukialimbika, tuseme tumealimbuka downwards, forward, backward, kale kamupila kalikuwa kanabaki tu kakiwa strong. Yaani kalikuwa strong hapo hivyo kampila, yani hata ukitembea hivi unasikia tu ukiwa comfortable. Hata kama uko hivyo chini kumeporomoka huwezi uka notice. Wasichana wananuki. Si mnatulingia kwa Facebook. Ati mnashikilia leli hivi na swang. Mwisho wa leli things. Ati chilling mwisho, yani mnatulingia na mwisho wa leli sana. Na huko kwetu acha nikwambie huko hivyo Kitui. Tuko kwa mpaka ya Kitui, yani Kitui tuko kwa mpaka ya Kenya na Somalia na hatulingi. Na hatulingi, yani namaanisha Kitui ikiwa hapa, Somalia ni pale hivyo kwa Al-Shabaab. So inabidi tutulie tu tunyamaze, hiyo story tuikanyangie chini ya maji. Lakini njoo huko hivyo kwetu Ukambani hakunanga maji, story tunakanyangianga chini ya pumbi. Yeah? Thank you Nanyuki Mwende.